Vyakula yote akadondoka chini. Kwanza kijana mkojo ukaruka ukweni, nadondosha vitu. Kijana haja ndogo ikaruka Uislamu. Kijana akainama chini, waja wa Allah, anaanza kupangapanga zile sufuria. Subhanallah, mama mkwe iko ndani, anasikia kuna nini barazani? Waja wa Allah tabaraka wa taala, kijana yuko anapanga zile sufuria za vyakula, vyakula vinamjaa mikononi ya subhanallah. Mama mkwe anasikia sufuria zinalia barazani, mama mkwe akawasha chemli, anatoka kuangalia barazani kuna nini. Anafika barazani, mja wa Allah, anamkuta mkwe wake ndo anyanyua sufuria ya mwisho anaitia nafasi yake, na mama mkwe anatia chemli. Mama mkwe anamwangalia mkwe na mkwe wake anamwangalia mama mkwe ya subhanallah, wote wanaangaliana, mkwe anashindwa aseme nini. Sikia kauli ambayo mama mkwe aliitumia ya subhanallah, alimwambia mkwe wangu, achaga roho, kama ukushiba sura nikakuongeza chakula kuliko unakuja kudekua masufuria usiku wa manane. Ya subhanallah, tazama huyu mwanamama, waja wa Allah, macho yalimdanganya. Ndio maana katika maisha yako ninakunasihi usilihukumu jambo kwa kulitazama, usilihukumu jambo kwa kulisikia. Yawezekana macho yako yakaja kukudanganya mja wa Allah, yawezekana masikio yako yakaja kudanganya mja wa Allah. Acha kuwazania wenzako vibaya. Kijana alihisi usiku ni mrefu, waja wa Allah tabaraka wa taala. Ilipofika asubuhi, kijana kuondoka mpaka leo akurejea. Kipi kilivunja ndoa? Zana. Zana ni kitu kibaya sana. Ndio maana mja wa Allah napenda kuwanasihi, jiepushe na kitu ambacho ukikifanya ukipatia hupati sawabu na ukikosea unapata dhambi. Hicho ni kitu gani? Tunafahamu ya kuwa zana. Zana ni kitu kibaya sana, na iona mifano mingi katika macho yangu, ila turizike na hiyo michache, mja wa Allah tabaraka wa taala. Hadi mwingine kijana akayafanya maajabu, alhamdulillah, alimfuga mbwa ambaye alimpenda mapenzi makubwa sana, lakini mwanababa akawa na mke wake na kitoto kichanga. Mke anaondoka sokoni, anamwachia mume wake kitoto kichanga. Mwanababa kamlea mwanaye, baba akahisi kiu cha maji, akamchukua mtoto akamtia chini, akamwacha na ile mbwa yake pale. Baba anaingia ndani, mja wa Allah kwenda kunywa maji ya subhanallah. Ona madhara ya zana Waislamu. Zana ni kitu kibaya sana Waislamu. Acha kuzaniana vibaya, wazanie ndugu zako vizuri. Mwanababa anaingia ndani Waislamu, baba yuko ndani anakunywa maji, muda wa sekunde kadhaa anaiona ile mbwa yake inaingia ndani, kwenye mdomo wa mbwa pamejaa damu. Mwanababa alishtuka, mja wa Allah, akaingia ndani akachukua mkuki akaipiga ile mbwa, subhanallah, mbwa chini inaanza kuvutia vutia miguu ya subhanallah. Mwanababa anatoka ndani, anamuwai nani? Anamuwai mwanaye. Bila shaka anahisi labda ile mbwa ilimkula mwanaye. Anafika uwani, waja wa Allah, pembeni ya mtoto anamkuta nyoka mkubwa, ile mbwa imemtafuna tafuna. Ya subhanallah, mwanababa ndipo anashtuka, ya Allah, nimeua mbwa yangu. Tatizo nini? Zana. Tuwazanie wenzetu vizuri, si kila ulionalo lisikialo ulihukumu. Fatabayanu, lifanyie uchunguzi. Na jambo la pili, shikamana na mambo ambayo ukiyafanya ukipatia unapata thawabu na ukikosea haupati dhambi. Nikupeni mfano Waislamu, kuwazania wenzako kheri, kuwazania wenzako vizuri. Hayo ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametufunza kuzaniana kheri. Unapowazania wenzako kheri, ukipatia mbele ya Allah unapata sababu. Mfano kidogo, unamwona bibi kapita, unamwangalia bibi, hata kama uso umejikunja, unamzania bibi ni mcha Mungu bila shaka.
Akiwa mcha Mungu mbele ya Allah unaandikiwa thawabu, na akiwa sio mcha Mungu, labda usiku anawangaga anageuka paka, mbele ya Allah hauandikiwi dhambi. Kwa tujifunze kuwazania wenzetu kheri, tutafaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kunako kheri, mja wa Allah, nitoe mfano gani? Chukua mfano huyu, ni kisa maarufu sana Uislamu. Chukua mfano huyu. Mfalme mmoja, mashallah tabarakallah, alikuwa na binti yake mzuri. Huyu mfalme akawakusanya mawaziri wake wote, wakakaa chini. Mja wa Allah, mfalme akasema, nahitaji binti yangu aolewe na kijana mcha Mungu au ampate mume mcha Mungu. Waja wa Allah, mawaziri wamekaa wanafanya shura, vipi tutampata mcha Mungu? Waziri mmoja akatoa fikra, tukimtaka mcha Mungu tumtafute saa 8 ya usiku, saa 9, saa 10. Mwanamume yeyote ambaye tutamkuta anasimama usiku anafanya ibada, bila shaka huyo atakuwa ni mcha Mungu. Tuende kuwatafuta misikitini, bila shaka insha Allah tutampata mcha Mungu. Wakaafikiana mawaziri yote, alhamdulillah, wakamtafute mcha Mungu katika misikiti yote. Yeyote atabahatika kukutwa anasimama usiku, basi huyo ndo atamuoa binti mfalme. Mashallah tabarakallah. Alikuwa kijana mmoja mwizi, ruheshi, balaa, bandi. Huyu kijana amefika usiku, mja wa Allah amekwenda kuiba, amehangaika sehemu zote, amekosa vya kuiba. Iko anarejea nyumbani, akafika sehemu akauona msikiti. Kijana akatoa ile hadithi rawahu Sakulu inayosema uwizi mware avumukani gihuna. Ya subhanallah, kijana alipoona msikiti akavunja msikiti, akaingia ndani ya msikiti kwenda kutafuta ataiba nini. Kijana alipokuwa anaangazaangaza pale msikitini aibe nini, akasikia miguu ya watu wanakuja wengi. Yule kijana, ya subhanallah, anataka kutoka akimbie apite mlango, na lile kundi la maaskari na mawaziri ndio anafika kwenye ule msikiti. Basi yule kijana pale pale aligeukia kibla akasema Allahu akbar. Kijana akaifunga sala akaelekea kibla, na wale mawaziri na lile jeshi la mfalme wanapita pale pembeni ya msikiti. Waziri mmoja alipoangalia msikitini akamuona kuna mtu anasimama usiku wa manane, watu wamelala. Waziri anawaambia wenzie, tazameni, yule ndo mcha Mungu. Jamani, mcha Mungu kweli, voleur bandi, ya subhanallah. Waziri na majeshi yote wakaingia msikitini, wakakaa wamsubiria kijana amalize kusali. Basi kijana alisali sala zisokatika, kila akitoa salamu, assalamu alaikum, Allahu akbar, naam, huyu ni mcha Mungu mwenyewe. Kijana amesali sala isokatika mpaka mawaziri wakachoka, iko ndani ya sala, wakatoa amri, mnyanyueni hivyo hivyo, wakamnyanyua, iko ndani ya sala. Kijana anapiga piga, nisamehe ndugu zangu, anajua basi nakwenda kuadhibiwa. Kijana anakwenda analia, kijana anaona anafikishwa ndani ya ikulu ya mfalme, anafikishwa kwenye meza kubwa imeandaliwa vyakula vya kila aina, amekaa na mawaziri wamekaa. Mfalme anakuja, waja wa Allah tabaraka wa taala. Kijana anamuona mfalme, mfalme anamuona kijana. Mawaziri waambia mfalme, huu kijana tumemkuta anaswali manane ya usiku, watu wamelala, bila shaka huyu ndo mcha Mungu mwenyewe, huyu ndo anamfaa binti yako mfalme. Ya subhanallah. Pale pale mfalme akamwambia, kijana wangu, kuanzia leo nakuoza binti yangu na nakupa ufalme wangu. Yule kijana alifanya nini? Akamwambia, subirieni kidogo, naomba maji nichukue udhu. Akachukua udhu, waja wa Allah, akapiga rakaa hizo mbili, akamwambia Allah, ya Rabbi, e Mola wangu, ikiwa kwenye sala feki unanipa Mfalme na binti mfalme, ikiwa Allah nitakuabudu vilivyo utanipa nini? Ya subhanallah. Waja wa Allah, hawa mawaziri walimzania kheri huyu kijana japo alikuwa mwizi. Kumbe insha Allah au mawaziri hawajapata dhambi. Kwa nini walimzania kheri japo si mcha Mungu? Ya subhanallah. Kumbe tujifunze mja wa Allah kufanya mambo ambayo tukipatia tunapata sawabu, tukikosea hatupati dhambi. Tuwazanie wenzetu kheri. Ni kwa hapa tukimwomba Allah tabaraka wa taala sote atuongoze katika wale ambao aliowaongoza kwa huruma wake. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.